Ujumbe wa leo unasema imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu. Imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu. Imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi nyingine tena ambayo umetukusanya mahali hapa ili tuweze kujifunza maneno yako ya uzima. Jina lako takatifu lihimidiwe, e Bwana. Roho Mtakatifu, ni wakati mwingine tena tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio damu ili kwenda kujifunza maneno yako ya uzima, maana neno ndio litiao uzima na mwili haufai kitu. Roho Mtakatifu katia uzima kwa kila nafsi inayosikiliza, nafsi iliyoko mahali hapa, e Bwana, ikapate kuinuliwa kutoka imani hata imani, kutoka neema hata neema, kutoka nguvu hata nguvu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Andiko letu la msingi ambalo tutaenda nalo ni kutoka kitabu cha Luka. Tuomba Dina utakuwa unanisomea au yeyote ambao uko hapo. Kitabu cha Luka sura ya pili, Luka sura ya pili na mstari wa 20 na 49. Luka sura ya pili mstari wa 49. Luka sura ya pili mstari wa 49. Nataka tuende kwa pamoja tuone andiko letu ambalo tutasimama nalo.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
katika nyumba ya Baba yangu.
Haleluya. Akawaambia, kwa nini kunitafuta? Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu mama yake na baba yake wamemtafuta siku 3 hawamuone nyumbani. Sasa wanamkuta nyumbani mwa Bwana hekaluni, anawaambia, akawaambia wazazi wake, kwa nini kunitafuta? Hamkujua, sema hamkujua. Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba yangu? Hamkujua imenipasa, ni wajibu. Kwa nini mnatafuta kwa watu wengine? Kwa nini siku zote wote mnahangaika kwenda kwa mjomba, kwa shangazi, kwa binamu, kwa marafiki? Hivi nyie mpaka sasa hivi hamkujua kwamba imenipasa mimi kuwemo nyumbani kwangu? Si kama naongea na mtu hapa. Kwa nini mmehangaika siku 3 mkinitafuta? Hamjui kwamba mimi napatikana wapi? Ifike wakati watu wanaokujua wajue kama hayuko nyumbani utamkuta kanisani. Ukiona mlango umefungwa ujue yupo kanisani. Ni mfanya biashara na duka. Sasa saa ngapi? Saa 10. Duka limefungwa. Duka limefungwa. Hayuko hapa. Saa ngapi saa hizi? Saa 10. Duka limefungwa. Basi ameenda kwa Mungu wake. Amen. Leo ni wamama Jumanne. Saa ngapi? Yupo kwenye chama cha wamama kanisani. Leo praise. Yule ni mwana maombi, mwana sifa yuko kanisani. Leo ni siku fulani, watu wajue. Sasa anawaambia, anasema hamkujua kwamba imenipasa mimi kuwemo nyumbani mwa baba yangu? Kumbe ni wajibu wake. Wamehangaika siku 3 wakimtafuta. Wanasema ulikuwa wapi? Mimi na baba yako tumekutafuta siku 3 hatukuoni. Akawaambia, kwani hamkujua? Hamkufahamu? Hamkuelewa kwamba imenipasa mimi kuwemo nyumbani mwangu? Jina la Bwana libarikiwe. Ishara mojawapo kubwa itakayoonekana kwa mtu aliyezaliwa Mara ya pili ni kufanyika mtoto wa Mungu na ni shauku ya kuzijua njia za Mungu. Ishara mojawapo kubwa ya kwamba huyu amefanyika mtoto wa Mungu ni shauku alionayo kutafuta maarifa, ni shauku alionayo kujifunza njia za Mungu. Yaani siri ya kwamba huyu mtu ameokoka, huyu mtu amezaliwa mara ya pili, ni shauku alionayo kutafuta kujifunza njia za Mungu, kutafuta kukaa miguuni pa Bwana. Hiyo ni shauku mojawapo ya kwamba Kristo amekomaa. Maana siku za ibada zikifika, moyo wako unaugua, imenipasa saizi kuwepo kanisani. Hata kama yuko ofisini, atatafuta muda aingie hata chooni akaombe, maana anajua muda huu ni muda wangu kuwepo nyumbani mwa Bwana, muda huu ni muda wangu natakiwa niombe, muda huu nataka nisome neno. Haikunipasa. Ndani yake ana shauku. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufurahi kumkaribia Mungu na kumtafuta Mungu kila siku. Hufurahi kumkaribia Mungu na kumtafuta Mungu kila. Ndio maana hakuna siku ambayo anaweza kukose ibada, labda awe na sababu ya msingi kabisa imemfanya akose ibada. Ishara ya kwamba huyu mtu anaenda mbinguni, ishara kwamba huyu mtu ana Mungu wa kweli, ni shauku yake ya kuwa karibu na Mungu, ni shauku yake ya kukaa kukaribu kumsikia Mungu. Leo kuna wamama anakimbia anaenda, leo kuna hiki, leo kanisani, leo ni ibada, leo ni maombi. Ile shauku ya kumkaribia Mungu inaonyesha kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusome Isaya. Tusome Isaya 58 mstari wa pili. Isaya 58 mstari wa pili. Isaya 58 na mstari wa pili.
Walakini wanitafuta kila siku,
Unasikia?
hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu.
Asante. Haleluya. Ngine mambo matatu ya msingi. Anasema walakini wanitafuta kila, kumbe si. Jambo la pili, hupenda kujua njia zangu. Anapenda kumtafuta Mungu kila siku. Lakini la pili, anapenda kujua njia zangu. Kristo ambaye unaona ndani yake ana mambo haya, anatafuta kumtafuta Mungu kila siku, lakini pia anapenda kujua njia zake. Anapenda kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Lakini anasema kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hawaachi sheria ya Mungu wao, lakini hutaka kwangu amri za haki. Hutaka kwangu amri za haki. Lakini mwisho ufurahi kumkaribia Mungu. Haleluya. Piga Yesu makofi. Ufurahi kumkaribia Mungu. Anasikia furaha anapomkaribia Mungu. Anasikia furaha anapokuwa na muda wake wa maombi. Anasikia furaha anapokuwa na muda wake wa kusoma neno. Anasikia furaha anapojua kesho ni siku ya ibada. Yaani kesho Jumatano. Yaani moyo wake una shauku ya kwenda kujifunza. Anaposema ni kesho kuna semina, wiki hii kuna semina. Anajua ni wiki ya kumkaribia Bwana. Nataka nijifunze. Anapenda kumkaribia Mungu. Amekosa ibada, anajua leo kanisa letu kuna ibada kwenye YouTube. Atatafuta muda ajifunze, asikilize, ajue kuna nini Mungu amesema siku ya anatamani kumkaribia Mungu. Jiangalie haya ndani yako yamo. Unaona kero imefika Ijumaa, imefika Jumapili. Jamani mbali. Imefika muda wa kuomba, Mkristo anachukia. Leo mama, nisahau.
Kumbe leo ni wamama. Amesahau. Maana akili yake inawaza vitu vingine. Leo ni Jumatano. Mchungaji nilisahau. Kumbe leo Jumatano. Akili yake haiwazi kuhusu Mungu. Inawaza kuhusu fedha na mambo ya dunia. Amesahau kwamba yote atayaacha duniani. Bwana asifiwe. Mtoto wa Mungu atapenda kujisomea Biblia na kufanya maombi kila mara anapopata nafasi nyumbani mwake. Mtoto wa Mungu hupenda kujisomea Biblia na kufanya maombi kila mara anapopata nafasi nyumbani mwake. Mtoto wa Mungu anatamani kusoma Biblia kila wakati. Wako watoto wangu hapa naisikia furaha. Kimkuta muda wote ameshika Biblia, anapenda kusoma. Anapenda kusoma Biblia. Anapenda kuomba kila wakati akipata nafasi nyumbani. Hapendi kupoteza muda. Anatamani kuomba, anatamani kuimba, anatamani kuabudu, anatamani kufanya vitu fulani. Huyu ni mtoto wa Mungu. Mtoto wa nani? Utamani kufanya haya. Ni lazima yaambatane na kujisomea Biblia na kuyatafakari yaliyomo, pamoja na kufanya maombi mara kwa mara. Kwa haya mambo lazima yaambatane na kusoma Biblia na kuyatafakari yaliyomo kwenye Biblia na kufanya maombi mara kwa nini? Mara. Hii ni sifa ya mtoto wa Mungu. Hii ni sifa, hii ni dalili ya kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Ndio Yesu akasema, hamkujua imenipasa. Nenda wapi? Kwenye bao, pale ambapo wanakaaga bao, pale ambapo wanacheza karata, nenda pale utamkuta. Pale ambapo leo nini? Leo kuna mpira, nenda kwenye banda la mpira utamkuta. Leo nini? Leo kuna hiki, leo kuna siasa, nenda uwanja wa siasa utamkuta. Yaani walokole wanapatikana mahali ambako ndio sifa yake. Sasa hivi saa ngapi? Pale kwenye kinywa cha kahawa pale utamkuta. Sasa hapo ukienda pale, kama wewe kaa tu pale atakuja. Yuko hapa kwa mama fulani, anataka pale kwa mama fulani kupiga umbea. Haya ndio sifa. Lakini Kristo anasema hamjui kwamba imenipasa mimi, ukinitafuta kama sipo nyumbani kwangu, njoo kanisani utanikuta. Hata kama cha kufanya tena nyumbani, nitakaa nyumbani mwa Bwana, nitakaa hapo nipumzike, nitakaa hapo nitafakari. Anatamani, anajua kama huwezi kunikuta nyumbani kwangu, mimi nikienda kwa mtu kumsalimia, sina muda wa kupoteza kwenda kufanya umbea. Hafahamiki, hakutaniki huko. Yeye ukimpata unampata kanisani. Yeye ukimpata unampata nyumbani mwa Bwana. Utamkuta anaomba, utamkuta anasoma neno, utamkuta anatafakari, hana mambo mengine.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hata hivyo haitoshi kujisomea Biblia na kufanya maombi nyumbani na kudhani kwamba hakuna umuhimu wowote wa kwenda kanisani. Kwenda kanisani ni agizo Mungu kwa kila aliyeokoka. Kama nasoma Biblia naomba nyumbani, lakini ni agizo kukusanyika. Ni agizo. Kuna mambo hutayapata huko, utayapata kanisani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa ni lazima tukutane pamoja na wenzetu katika kusanyiko mahali alipopachagua Mungu. Lazima tukusanyike pamoja mahali alipopachagua Mungu. Na kuna watu watakataliwa mbinguni. Je, ulikuwa unaenda kanisani? Ulikuwa unakusanyika? Kwa hiyo sio kusoma tu Biblia. Jifunze kujiunganisha. Jifunze kukanyaga kanisani, maana ni agizo mahali Mungu alipopachagua. Bwana Yesu asifiwe. Ni amri ya Mungu kwa kila mtu aliyeokoka kwenda kanisani na kukusanyika pamoja na wenzake. Tunafaidiana, sema kufaidiana. Sema kufaidiana. Sema kufaidiana. Sema ni amri ya Mungu. Sema ni agizo kwa kila aliyeokoka Pamoja na wenzake. Hii sio ombi, ni amri. Hebu nisome Kumbukumbu la Torati 12:5. Kumbukumbu la Torati 12:5. Kumbukumbu la Torati. Sikia.
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, naam, ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Unasikia? Ni elekezeni nini? Nawe uende Elekezeni, naam, mahali alipopachagua Bwana Mungu wenu aliweke jina lake hapo.
huko.
Hapa jina la Bwana linatajwa, limekaa, lipo. Unapotoka nyumbani, hata kama hakuna mtu, ukaelekeza uso wako, ukakanyaga nyumbani mwa Bwana, maadamu ni mahali Mungu amepachagua na jina lake linatajwa, ukikaa tu hapo, utafakari wema wa Bwana, utafakari uzuri wa Bwana, ukae hapo tu. Anasema elekeza nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Uelekeze, sio tu uangalie kanisani pale, na uende huko. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. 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 Biblia ya Kiingereza utaona ya New International inasema to that place you must go. Amen. Mahali hapo ni lazima uende. Must go, lazima uende hapo mahali, sio ombi, ni lazima uende. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa anapozungumza kwamba mahali alipopachagua jina lake, anasema hapo ni must go, lazima, yani lazima uende hapo, sio amri yako. Maadamu Mungu amepachagua mahali ulipochagua kukaa hapo, ni lazima Mkristo uende. Kukosa kwenda ni kufanya dhambi. Ajuae kutenda jema asipolitenda amefanya. Natakiwa niwepo nyumbani pa Mungu, alafu mimi nimejisahau kwenda bila sababu yoyote, bila jambo la muhimu la msingi. Ningetakwambia nilikuwa mnadani kuanzia asubuhi haoni muda saa 10 mpaka saa 12 ya Mungu alikuwa wapi? Nenda kuhema vitu vya wiki nzima. Aliyekuambia utafika wiki nzima nani? Aliyekuambia Jumapili utafika nani? Kuweni makini wanangu. Kuweni makini. Mahali hapo ni lazima uende. Unaona Mungu anasema ni lazima twende kanisani, katika nyumba ya Bwana. Angalia, angalia ambavyo anazungumza. Twende Waebrania. Sasa nikupe maandiko, Biblia inasema lazima mahali hapo, sio ombi, ni lazima uende. Waebrania 10:25.
Neno la Bwana linasema Waebrania 10:25.
Sikia.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Sikia anazungumza. Bwana asifiwe sana. Wala tusifanye nini? Sema wala nisiache. Sema wala nisiache. Sema wala nisiache siku zote za maisha yangu, wala nisiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Sema na kuzidi kufanya hivyo. Nimependa andiko. Ukisoma neno taratibu unasikia maana yake. Unasikia, ukisoma haraka yako unakimbia, huwezi kuona. Ukisoma kwa kituo unaona kila kituo kina maana. Tusiache, hii ni agizo. Usiache mama kukusanyika kama ilivyo.
Moyo ni kanisani kwa mioyo yetu inainuliwa na neno la Mungu. Ndio maana msiache. Ibada ya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili uitaka ziwe lini? Unasikia kero kwenye nyumbani mwa Mungu. Wanangu, furahi, usiache neno la Bwana. Haijalishi hali ikoje, haijalishi mazingira, ukipata nafasi usiache kukusanyika, usiache. Uliokuwepo Jumatano, uliokuwepo leo ni tofauti na mtu ambaye anapatikana Jumapili tu, wakati mwingine kwa mwezi mara moja. Huyu ni Mkristo huyu. Hata tumewekea basi hata mafundisho kwenye YouTube kwamba sijafika, nikae nipate muda, nikae nisikilize, nichukue Biblia yangu, daftari yangu, nami niandike ujumbe, nirudie, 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 ili nione kuna kitu Mungu ananifundisha. Bado hata hapo hawataki. Anasema na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo kwa siku ile imefanya nini? Jamani, wewe huoni kama siku imekaribia? Hauoni yote yaliyoambiliwa kwenye Biblia yametimia? Siku za mwisho mtaona manabii wengi wametokea, matetemeko kila mahali, majanga kila mahali, njaa hapa na hapa, vita hapa na hapa, tetesi za vita, taifa kupigana na taifa. Yote yaliyotabiriwa na Kristo yametokea duniani. Unasubiri nini? Anasema kwa kadiri muonavyo kwa siku imekaribia. Yaani ukiona umeamka asubuhi, pa Mungu asante, yamkini angelikuja ningekosa jana, leo ni ibada. Mungu ni yani, anakuwa na shauku nikimbie nyumbani mwa Mungu, kwa sababu kadri siku ilivyokuwa imekaribia. Leo baada ya kukaa watu wamejisahau. Itakuwa hivi hivi kama siku ya Nuhu. Watu walikuwa wakila na kuolewa, walikuwa wakioa na kuoa, wakinywa na kula. Ilikuja ghafla mawingu kama haya, kamvua kakaanza kidogo, akasema hii mvua hii, maji. Wakatoka nje kukinga maji, wakakinga, vyombo vikajaa, madumu yakajaa. Imeendelea tu, imeendelea tu, imeendelea tu, masaa mawili, matatu, manne, matano, sita, saba, 10, siku nzima wanasikia taarifa, jamani, huko watu wanazama, watu wanazama. Wiki ya pili ilikuwa hivyo. Ndivyo itakavyokuwa kurudi kwa Kristo. Kama hujui siku imekaribia, sijui uko mbingu ipi, sijui uko nchi ipi, tetesi za vita kila mahali. Nini kimesalia? Ni wakati wowote Yesu alichukua kanisa lake. Usijisahau mpendwa, usijisahau mpendwa. Ukiona umeamka, mshukuru Mungu. Yamkini angekuja usiku ungeachwa. Nenda katengenezwe na Bwana, nenda wai, omba, ama usijisahau. Itatokea ghafla, watakuwa wawili wakitembea, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Watakuwa wamelala kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Watakuwa watu wakienda kondeni wakilima, mmoja atwaliwa, itakuwa ghafla. Leo hii sisi ni jioni, Amerika sasa ni asubuhi, kumekucha, au sasa ni usiku wa manane. Nchi tumetofautiana, na maana wengine itakuwa ni asubuhi, wengine itakuwa ni usiku, wengine itakuwa ni jioni, wengine itakuwa ni asubuhi sana, ndio anaamka aende kazini, amesahau hata kuomba. Wengine anakimbia kufungua Biblia, wengine wamekaa muda wa ibada, yeye anauza, wateja wamejaa kwa duka lake. Leta nipe 200, 5,000, yuko dukani, wateja wamejaa, alafu muda wa ibada, alafu ghafla nini? Na kwa nini umeletewa simu? Ikitokea tu utajua. Breaking news. Ya nini? Watu wamepotea. Kuna watu wamepotea. Kuna watu hawapo. Nashika simu. Fulani. Inaita tu. Alishaenda. Fulani, umebaki na umebaki. Pole. Itakuwa hivi hivi. Anasema usiache kukusanyika, kwa kadiri muonavyo siku ile imekaribia.
Shetani asikudanganye. Shetani asinidanganye. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nisaidie Bwana, nisije nikakosa unyakuo. Nisaidie nikakosa siku ile. Nisaidie Bwana. Nisaidie Yesu, nisaidie. Tutapata wapi maneno ya kutiana moyo ikiwa umekaa nyumbani kwako kana kwamba bado na miaka ya kuishi? Haujui utaishi lini, haujui kesho yako. Kuna unyakuo wa kanisa zima, kuna unyakuo wa peke yako, ukafa ukaamka ukalala, haupo, umekufa. Yote mawili yaweza kutokea kwako, yote mawili yaweza kutokea kwako. Mzima kabisa. Mwese simu inaita, hayupo, ameenda. Nakutia moyo. Biblia anasema msiache. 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 Yesu Kristo mwenyewe alionyesha wazi jinsi ilivyo lazima kwa kila Mkristo kuwamo nyumbani mwa Bwana au kanisani. Yusufu na Mariamu walipomtafuta kwa huzuni, Yesu Kristo baadaye hakumkosa kwa siku tatu. Walimuona Yesu, walipomuona Yesu aliwaambia, tumesoma 22:29, akawaambia, kwani kunitafuta hamkujua kwamba imenipasa, yaani ni lazima kwangu, imenipasa, mabano, ni lazima kwangu kuwamo katika nyumba ya Baba yangu. Ni lazima yako kuwa wapi? Lazima yako kuwa wapi? Ikiwa Yesu Kristo kwake ilikuwa ni lazima kwenda kanisani, basi si zaidi sana kwa kila aliyesema Yesu Kristo anakaa ndani yake. Kama Yesu Kristo ilikuwa ni lazima kuwa nyumbani mwa Bwana, ni lazima. Je, si zaidi sana wale ambao wanasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Si zaidi sana kwako wewe? Kama muumba mbingu na nchi, muumba mbingu na nchi ilikuwa imempasa kuwemo nyumbani mwa Bwana, mwa baba yake. Si lazima wewe mtoto wa Mungu unajiita umeokoka, unasema umeokoka, haujali kwenda kanisani, haujali kukusanyika, haujali kuomba. Wewe uko busy na mambo yako, wewe uko busy na dunia, wewe uko busy na familia, uko busy na biashara, umesahau kukusanyika. Haujui kwamba mikusanyiko ya watu, mwimbaji kaja toka nje, kiingilio milioni 700,000, 300,000, 400,000. Huko ndiko watu wanajaa kwenda kuburudika, wakarukeruke. Kesho tuna mwimbaji fulani kaja, sifu na kuabudu, zuri la kumwabudu Mungu, huko anajaa. Kukaa kujifunza neno la Mungu hawataki. Kanisa hili hukumu yake sijui itakuwaje. Jaribu kuwaambia wanangu ukweli, ni kama napoteza muda. Mpate wapi baba naweza kuwaambia ukweli? Ni kama nawasumbua, lakini ni kwa ajili ya roho yako. Itakuwa ni kilio. Nilifundisha hapa. Fikiri utajisikiaje? Unaamka unasikia unyakuo umetokea, umeachwa. Mwewe kujiuliza maswali haya, itakuweje? Utajisikiaje? Mke wako, mume wako hayupo, halafu wewe umeachwa, utajisikiaje? Mwahi kujiuliza maswali haya? Waraka kwanza Yohana 2:6.
Asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Yeye asemaye anakaa ndani yake, anakaa, sema imempasa. Sema imempasa kuenenda kama yeye mwenyewe nini? Yeye ni mpaka kuwa nyumbani mwa Bwana. Ndio maana akasema, jamani, mbweha wana mapango, ndege wana viota, mimi sina hata mahali pa kulaza kichwa. Wakasema Bwana njoo ule. Akasema nini chakula? Akasema nimeisha kula. Chakula changu ni hiki, niyafanye mapenzi aliyenituma. Wakati wao wameenda kutafuta chakula, yeye mapenzi yake akamilishe kazi, amhubirie. Yuko mtu mmoja pale atakufa na njaa, atakufa na dhambi. Chakula changu ndio hichi. Yaani furaha yake ni kuona amefanya jambo la kuongeza ufalme. Hiyo ndio furaha. Anasema kila anayesema anakaa ndani ya Kristo, anasema ameokoka, iwe ni askofu, iwe ni mtume, iwe ni nabii, iwe ni mchungaji, iwe ni yoyote, kwa chochote alichonacho, kama anasema anakaa ndani ya Kristo, na yeye imempasa kuenenda kama yeye alivyoenenda. Sasa moja, Yesu alienenda akasema, hamkujua kwamba imenipasa kuwa nyumbani mwa baba yangu? Kama Bwana wako alikuwa nyumbani mwa baba yako, wewe uko kwa nani? Mungu asifiwe. Kila ambaye ana chapa za Yesu, basi kwako itakuwa ni lazima kwenda kanisani. Yoyote ambaye ana chapa za Kristo mwilini mwake, kama wewe ni mfuasi wa Kristo, kama wewe ni mtoto wa Mungu, lazima kwenda kanisani na utafurahia hiyo. Daudi alifurahi mno alipoambiwa aende nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu nisome Zaburi 122:1.
Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Haleluya. Jamaa unasikia? Mama Samuel umesikia? Anasema nalifurahia waliponiambia twende wapi? Yaani furaha aliyokuwa nayo Daudi. Kumbuka anayezungumza haya ni mfalme wa Israeli. Ana mambo mengi, anasubiri aamue kesi, ana vitu vingi ofisini, lakini ikifika saa ya kwamba leo Daudi baba ni saa nyumbani mwa Bwana, yani afurahii chochote. Na nifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nasema ya kwamba unataka kufanikiwa kama Daudi, unataka kufanikiwa kama Daudi, furahia kuwepo nyumbani mwa Bwana. Daudi alifurahi kuwepo nyumbani mwa baba yake. Aliyekuwa mfalme wa Israeli, hakuwa mtu mdogo. Mtu akishakuwa na kagari kamoja, ameshakuwa na biashara, anaingiza 100,000, 270,000 kwa siku, basi mji mzima wa kwake. Akiitwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ni kamanda fulani, kisha kuwa na cheo hicho, niko busy, najua niko busy, niko busy kabisa. Ana mabodyguard. Nyumba yake imezungushwa umeme na fence, kuna watu wanamuinamia. We nani? Yuko mfalme Daudi anasema nafurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Yaani saa nyumbani mwa Bwana ikifika, hata kama gari limechelewa, anashuka na kimbia, anataka ni saa niwahi nyumbani mwa Bwana. Haya ni masaa ya kuwa nyumbani mwa Bwana. Hawezi kupika, hata kama alikuwa anapika anasema hapana, kama nimesha kupika nitakuja nipike nikirudi. Na nichelewa kula lakini nimechelewa. Sasa hivi ni saa za kuwemo nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Wewe furaha yako imefungwa wapi? Mungu amenionya kuhusu birthday. Nakazana na birthday. Tukasahau ya muhimu ya Mungu.
Namkumbusha Ibilisi, mwanangu amezaliwa siku fulani mtaani, si ndio? Ili aminwe vizuri, atafutwe na mapepo. Tumesahau kuja nyumbani mwa Bwana na sadaka yako kwa Mungu, asante. Haleluya. Bwana akaniambia kuna harusi, kuna send off, kuna kitchen party. Tutoke. Mama tutatoka. Tutatoka. Yaani tutatoka. Yaani furaha yake amealikwa kwenye send off, amealikwa kwenye kitchen party, amealikwa kwenye harusi. Furaha yake, alafu anajiita ameokoka, alafu anajiita mtoto wa Mungu. Yeye furaha yake akiambia leo kuna mtoto anachezwa, yaani pale mtaani akai, huyu mama ameokoka. Yaani kwenda pale chini nikapike, kipa imara, kipa mbovu, vyote yeye ndio furaha yake. Hajui, hafurahii kuwemo nyumbani mwa Bwana, hafurahii kukaa miguuni pa Bwana, hafurahii kusikiliza magotini pake. Lakini Mfalme Daudi anasema, mimi nilipoambiwa habari nyumbani mwa Bwana nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Maana wimbo wengi wanaimba, lakini wanaimba mdomoni, matendo hayaishi. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Unasikia furaha kama leo ni Jumanne kwa mama. Unasikia furaha leo ni Jumatatu kwa vijana. Leo ni ibada ya kujifunza Biblia. Tumekuwa na muda wa kujifunza Biblia Jumatano. Na Ijumaa tumeiongeza. Kwa nini tunaongeza? Ili tupate maarifa. Jumapili tuna masaa ya kujifunza Biblia kwa pamoja. Kwa nini tumeweka masaa mengi? Kwa makundi, kwa makundi tusome tujifunze. Kwa nini tunawekeza hayo? Ili watoto wa Mungu waone, wakue. Kuna kuonyana, kuna kumjua Mungu. Ili umjue Mungu ndio furaha. Lakini mchungaji, ibada ya Jumatano ni ibada ya watoto. Yeye anaonekana wapi? Jumapili. Jumapili yenyewe saa 5 ndio anaingia kanisani. Ibada imeanza saa 2, vijana wanaanza kusafisha. Ndugu yangu, Yesu alitamani, ilimpasa kwa nyumbani mwa Bwana siku tatu, usiku na mchana, yuko mle. Anajifunza Biblia, anaulizana maswali, anawafundisha. Siku tatu yuko mle. Yesu siku tatu anafundisha, watu wamekaa, hawasikii njaa, mama na mume na mtoto amesahau, amekaa. Anasema pia Paulo, Petro, wapeni watu wa chakula nini? Anasema leo siku ya tatu hawajala, mtu amekaa pale. Hivi unasikiaje? Hebu niambie, hivi umeifikiria hiyo? Kwa sababu watu walikuwa wanamuona huyu mama ananyonyesha katoto, vyote vilikaa tuli, yani vimekaa pale na kunyonyesha. Mama wengine wajawazito, lakini walifunga siku tatu, wamekaa wanamsikia Bwana anaongea asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi. Leo makanisani masaa ikipita saa 7 saa 8, masaa mawili. Ijumaa tano hajafika, Ijumaa hajafika. Alafu Jumapili siku ya Mungu, kumpa Mungu siku nzima, anasikia njaa inauma. Mkristo mwenda mbinguni. Siku hizi wana binti yangu mmoja yuko nje huko anasema wao ibada ni sali moja. Yaani vitu vyote vimeisha. Nikamwambia wanangu, mjiongeze. Muwe na muda wenu binafsi na Mungu. Furahi Jumapili ikifika. Wahi nyumbani mwa Bwana. Watu wanatoka mbali na wahi, lakini wengine wa karibu wanachelewa. Nashangaa. Furahi kama ni Jumapili. Ufurahi. Izime. Furahi kwa nyumbani mwa Mungu. Mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Ufurahi kwa nyumbani mwa Mungu wako. Naona Jumapili ukawahi, ukawemo, ibada ijaanza, ni saa nzima uko hapo naombea ibada. Unajitakasa, Mungu leo ni siku yangu. Mungu kutana na mimi, ukajiombea, ukaombea ibada. Kwa ibada inaanza saa 2:30, tayari umefurika. Haleluya. Anasema watu hapa, kiongozi wa maombi, umekaa umejaa. Unajua muda wa Hatujui. Watu waabudu. Jumapili tumeabudu bila neno. Tumejifunza tukaabudu. Tukamshukuru Mungu. Haleluya. Hautamani kuwa nyumbani mwa Bwana. Hautamani kukaa magoti ukajifunza neno la Mungu. Unaangalia muda. Jamani, neno la Mungu ni la thamani sana kuliko mambo unayoyakimbilia kuyafanya. Furaha yako ni kwenda wapi? Ukitaka kufanikiwa kama Daudi, itakubidi uwe na furaha kumkaribia Mungu kwa kwenda kanisani. Ukitaka kufanikiwe kama Daudi, inakupasa kumkaribia Mungu kwa kwenda kanisani kila wakati. Watakatifu wa zamani walikuwa na shauku ya ajabu ya kwenda kanisani. Waliona nyumba ya Mungu imependeza mno kwao. Kwa usiku moja kanisani ilikuwa ni bora kuliko siku elfu zaidi. Tuangalie Zaburi. Mtakatifu wa kwanza kuwepo nyumbani mwa Mungu siku moja ilikuwa kuliko miaka elfu. Ilikuwa ni bora sana kwao. Bora sana. Hebu tuangalie Zaburi. Fungua Zaburi. Tuangalie Zaburi. Tuangalie Zaburi ya 84. Zaburi 84.
Zaburi ya 84 mstari wa kwanza na wa pili.
Alafu na ule wa 10.
Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu wangu aliye hai.
Haleluya.
Mstari wa 10. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu.
Sikia.
Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi, nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam na kuzikondolea. Alafu sikia mstari wa 10, nimependa. Si kama na Biblia yako ungepigia mstari kabisa. Mstari wa 10 anasema, hakika siku moja katika nyumba ya Mungu nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Mungu wangu, kuliko kukaa katika hema ya waovu. Anasema mimi ningependa kukaa nyumbani mwa Bwana, yani furaha yake, yani siku moja kukaa nyumbani mwa Bwana kuanzia asubuhi mpaka jioni, anasema ni zaidi ya miaka elfu. Watu wa zamani walimjua Mungu. Tuna kizazi ambacho kimekaa mahali ambako hakuna chochote unapata. Anakaa kwenye vikundi, anakaa anapiga siasa, anaongelea habari za mipira, anaongelea habari za siasa, anaongea habari za watu fulani kafumaniwa, vitu ambavyo havina vimpi. Hakae nyumbani mwa Bwana, atamani kukusanyika na watakatifu. Huyu anasema mimi nafurahia kuwemo nyumbani mwako. Anasema siku moja kukaa nyumbani mwa Bwana ukajifunza ni heri kuliko miaka elfu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Yesu asifiwe. Unafurahia kuwepo nyumbani mwa Bwana. Unasikia furaha unaposikia leo ni siku ya kwenda kujifunza nyumbani mwa Bwana. Naenda nikafanya kazi nyumbani mwa Bwana, nikafagia nyumbani mwa Bwana, nikapiga deki nyumbani mwa Bwana, nikapanga viti nyumbani mwa Bwana, unasikia nikakesha nyumbani mwa Bwana, kwamba wiki hii naitoa, siku hizi nazitoa, niende nyumbani mwa Bwana nikalale huko, nikaombe, nikasifu, nikaabudu nyumbani mwa Bwana. Huyu anasema nanisikia furaha, anaisikia hamu kuwepo nyumbani mwa Bwana. Wewe unaisikieje? Utaenda mbingu ipi ikiwa utamani kukaa nyumbani mwa Bwana?
Hao ambao nimesema hapa. Siku moja katika nyumba ya Mungu ni bora kuliko miaka elfu, kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu, sikia. Yaani awe bawabu ya mlango. Bawabu ni ile, sinajua mlango pale ukiweka kilipo kitu kimefungwa hapo. Amen. Ndio mlango na yaani niwe bawabu, sema bawabu. Yaani nikaage tu hapo. Au kapu la sadaka. Mwekaita huyu mama huyu ni kapu la sadaka. Maana muda wote yupo kanisani. Haleluya. Haleluya. Ningekuwa bawabu nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa kwa watu nini? Tumesoma hapo. Kuliko kukaa katika hema ya nini? Ya uovu. Mungu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mtu anayeonesha jinsi ambavyo amekaa kiroho, amekomaa kiroho, kwa jinsi ambavyo ana shauku kubwa kwenda kanisani. Yaani mtu anajionesha kuwa amekomaa kiroho, amekuwa kiroho, ni shauku yake ya kwenda kanisani. Ile shauku ya kwenda kanisani ndio inamuonesha kwamba huyu mtu amekomaa na amekuwa kiroho. Lakini ukiona Mkristo anasema nimeokoka na haoni shauku, hajisikii vizuri kwenda kanisani, hajisikii vizuri kwenda nyumbani mwa Bwana, ujue huyu mtu kiroho chake kiko mavumbini. Ujisikii. Basi huyo ni mtume wa uongo. No, nimeluka. Ikiwa mtu anajiona kuwa ni nabii na hana haja ya kwenda kanisani, huyo ni nabii wa uongo. Nabii wa kweli Ana binti Fanueli kila siku alikuwa kanisani. Halo, fungua Luka. Luka 2:34 na 37. Ikiwa wewe ni nabii.
Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama.
36
36.
Na 37.
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri.
Binti Fanueli Asante.
Na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Ndiyo.
Alikuwa amekaa na mumewe miaka 7.
Ndiyo.
Baada ya wanawali wake.
Ndiyo.
Naye ni mjane wa miaka 80 na 4.
Ndiyo. Ndiyo.
Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Haondoki katika nini? Umesikia nabii mke huyo amekaa na mume wake miaka 7 tu. Alipokufa alikataa kuolewa. Aliamua kudumu kanisani, akiabudu, akifunga, akiomba. Alidumu, hakuondoka huko. Anasema nabii mke Ana binti Fanueli. Kwa Mkristo ambaye anajiita Mkristo alafu hadumu kanisani, haonekani kanisani, tuna mashaka na Ukristo wako, tuna mashaka na unabii wako. Kama huwezi kukusanyika nyumbani mwa Bwana ukajiita wewe ni Mkristo, wewe unasoma Biblia gani? Ndio maana nikaandika hapa, ikiwa mtu anajiona amekuwa sana kiroho na kufikia kiwango cha mitume 12 wa Yesu na kujiona kuwa hana haja ya kwenda kanisani, basi huyo ni mtume wa uongo. Mitume wa Yesu kila siku walikuwa kanisani. Halo, nataka nikupe andiko Luka 24:53. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza. Luka 24:53.
Daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
Nao walikuwa nini?
Daima.
Daima, unajua maana yake nini? Kila wakati. Amen. Kila siku. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Hawa ni mitume wa Yesu. Na ikiwa wewe unajiona unatamani kuwa kama Petro na Yohana, sikia Petro na Yohana walifanya nini?
Matendo ya Mitume
3:1.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Nasikia. Basi Petro na nani walikuwa wakidumu wakienda hekaluni kila siku saa 9, saa ya kusali. Wazee hawa wa imani, Petro, Yohana, nguzo ya kanisa, wao walikesha, walienda kila siku saa 9 jioni na jua kali. Oh, wanatoka wanaenda nyumbani mwa Bwana, hekaluni mwa Bwana kuabudu. Wewe furaha yako ni ipi? Wewe ni zaidi ya Petro, wewe ni zaidi ya Yohana, wewe ni zaidi ya Kristo, wewe ni zaidi ya Mtume Paulo. Labda nikupe andiko Mtume Paulo naye uone Mtume Paulo alitamani kuwa wapi. Matendo ya Mitume soma 27:17, 22:17.
Rudi Yerusalemu, nilipokuwa nikisali ndani ya hekalu, nikawa hali ya kuzimia roho.
Sikia, Ndiyo.
Nikamwona naye akaniambia, hima utoke Yerusalemu upesi, kwa sababu hawatakukubali ushuhuda wako katika habari zangu.
Haleluya. Alikutana naye wapi? Akiwa nyumbani mwa Bwana, akiwa hekaluni, anasifu na kuabudu, yuko anaomba, yuko anasema Mungu, akawa kama usingizi umemtokea. Ghafla akamwona mzee wa siku. Haleluya. Kama Paulo, ndiyo baba, ondoka hapa Yerusalemu, nenda mji mwingine, maana ushuhuda wako watausikiliza. Bado wanakumbuka kifo cha Stefano. Akiwa wapi? Hekaluni. Sema hekaluni. Sema hekaluni. Ndiko alikutana na mzee wa siku. Huku ndiko ukitamani, huku ndiko utasikia Bwana akisema na wewe kwa neno lake, kupitia uimbaji, kupitia unabii. Mungu aweza akafunua maisha yako unapokuwa nyumbani mwa Bwana. Najaribu kusisitiza, watu waliookoka lazima watamani kuwepo nyumbani mwa Bwana. Hebu tusome Matendo ya Mitume 2:46. Uone kanisa la kwanza, watakatifu wa kwanza wa kanisa la kwanza.
Siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
Nasikia katibu, nasikia hiyo, anasema na siku zote.
Na siku zote.
Sema siku zote. Sema siku zote. Sema kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siku zote walikuwa hekaluni. Walikuwa kuna vipindi viko wanakusanyika huko wakimega mkate, wakijifunza neno la Bwana, wakila na kunywa, wakila neno la Mungu, wakikaa wakiambizana, umejifunza nini wiki hii? Hebu niambie katika kitabu unachosoma. Oh, Yohana sura 16 tunajifunza. Hebu niambie mpendwa, nitamani ifike hivyo, mkikaa kwenye makundi mnaelezana, wiki hii nimeitafakari sana. Yohana sura 16, mwenzenu nimekuta mambo matano. Oh, katika mstari fulani nimejikuta 1 2 3. Natamani makundi tunaokaa Biblia tunapeana kusoma, useme wiki hii nimeenda, nimesoma, nimetafakari, nimeona kuna kitu Mungu amenisemesha, nataka niwashirikishe. Haikuwa Jumapili tu. Sasa Mkristo ana mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, miezi sita, hajisikii chochote.
Furaha kuwa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa Jumapili tu kama wengine wanavyofanya leo. Haikuwa tu siku fulani, sikukuu, siku zote. Wakati mimi sijaokoka nilikuwa nakutana Jumapili tu, labda Krismasi, na yenyewe naenda kufanya mambo yangu na mambo yangu nakutafuta. Halo, sasa umeokoka, tamani kuwepo nyumbani mwa Bwana. Nimalizie hiki. Mtu aliyeokolewa anaonyesha tofauti iliyopo kati yake na wasiomcha Mungu kwa jinsi ambavyo anakwenda kanisani zaidi ya siku moja kwa wiki. Malizia kipengele hicho. Mtu aliyeokoka anaonyesha tofauti iliyopo kati yake na wasiookoka kwa jinsi kati yake na wasiomcha Mungu kwa jinsi ambavyo anakwenda kanisani zaidi ya siku moja kwa wiki. Usiwe kama Wakristo wa jina wanaokwenda kanisani Jumapili na penyewe nusu saa, lisaa. Akitoka hapa hata Biblia anakung'uta anaweka hapa. Lakini ni mimi Mkristo. Mkristo. Okay. Mimi nimeokoka. Okay. Biblia yake ina vumbi. Mtoto mmoja alipewa zawadi na baba yake ya harusi. Kumbe cheki ameweka kwenye Biblia katikati. Kaweka cheki. Wakati wa harusi, wanangu, utajiri wote huko humu. Ukipenda Mungu, umependa kila kitu. Harusi ilivyoisha, mtoto akasema, baba yangu ana hela, hajanipa zawadi yoyote, hajanipa Biblia. Ameweka na mke wake, wamekasirika. Wiki, mwezi, miezi 6, apigi simu kwa baba yake. Akipiga simu baba apokei, ana hasira. Maisha magumu, mwaka, mwaka na nusu. Sasa mtoto huyu akipiga simu hataki. Akisema baba anakuja anafunga anaondoka. Wana hasira. Baba yangu mimi asinipe chochote. Mbona mdogo wangu alimpa nyumba? Kampa mabilioni ya hela. Sasa baada akaja, akaita watu. Mtoto amekasirika. Kesi. Tunaongea mpaka analia. Akasema sawa kabisa. Kwa hiyo mnaishi hivi eh? Akasema hivi zawadi zipo, zawadi zipo. Mtafutieni. Wakatafuta Biblia, wakaikuta huko chini huko. Kaleta. Akasema pukuta pukuta kweli, fungua, haijawahi funguliwa. Kufungua anakuta mpaka ile cheki imegandamana na nini? Akasema hebu angalia hapo ni shilingi ngapi? Akaanguka chini. Baba nisamehe. Kaondoka Biblia yake. Endelea kukasirika, endelea kutukana, mimi nimeenda. Unataka kumsikia Mungu? Huyu hapa. Mungu mkononi. Hii ni sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Hii ni sauti ya Mungu. Unataka kuisikia asubuhi, iko nyumbani kwako. Soma. Nataka mchana, soma. Nataka usiku, soma. Natembea na Mungu, lakini watu wanaona aibu siku hizi. Kwenda na simu kanisani, kubeba kwenye mkoba wake zimejaa takataka kwenye mikoba ya wamama. Vioo vyote viko huko. Vinini viko huko, sio Biblia. Kushika Biblia vijana siku hiyo wanaona aibu. Vijana wa kileo wanataka kushika Biblia, wanaona aibu. Mungu aliyekuumba unamuonea aibu. Wakati naandikwa Biblia hii, kuandikwa neno Mungu Unanawa. Yaani ukisema Mungu, yaani akiandika Mungu ananawa. Akiandika Yehova anaoga siku nzima ndo aje aendelee kuandika Biblia. Zaidi ya miaka 1400, waandishi zaidi ya 40 yakachukuliwa, ni miaka na miaka, ilikuwa ni magamba yanakaa, wengine andiko kwenye mawe, wengine kwenye nini, mpaka ije ikusanywe, mpaka waanze kunyambua nukta nukta, ni miaka. Neno la Mungu. Nyumbani kwako na vitu vingi umenunua, lakini Biblia hauna ya nyumbani. Wakati unakuja hizi Biblia zimechukuliwa, zimeleta Biblia feki. Sasa viwanda vingi, Biblia nyingi waanza kuzibadilisha. Nunua, weka akiba. Unataka siku hizi nzuri zaidi, 60,000, laki, safi. Hatuna muda wa kuwekeza. Sasa simu zimekuja siku hizi, amewavuta shetani kwenye simu, akifika anabadilishwa. Zinabadilishwa. Wakati unasoma simu yako, mara message inaingia papa. Hey, naacha huku naenda kule kwanza. Naangalia, unacheka cheka, unaenda na simu. Baba, umepiga simu, mjomba akapiga, mjomba miaka hajapiga, unapokea. Ha, mjomba, umesahau simu. Ukitoka hapo umeshasahau hata kusoma Biblia umeacha. Katuweka huko shetani. Ukafikiri ni kisasa, lakini ana akili nyingi. Kwa hiyo Mungu alisaidie kanisa lake.
Amina.
Mungu alisaidie kanisa lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila siku za ibada inatubidi kwenda ili kukusanyika pamoja na wenzetu. Lazima tujihadhari na masumbufu ya dunia ambayo hayana maana. Mtu anafurahisha kama mzee wangu akitoka kazini siku ya ibada utamuona, hata akija dakika zinaisha utamuona nyumbani mwa Bwana. Mungu akubariki. Siache kukanyaga tu, nimechoka. Nakuja jioni nikasikiliza hata dakika 5, lakini nimefika nyumbani mwa Bwana. Yesu alisema kuna faida gani kupata ulimwengu wote ukapata hasara nafsi yako? Hakuna maana ya majumba utayaacha. Unyakuwa ukija nyumba yangu ile wewe uchukue tu. Lakini mimi nitanyakuliwa na mama, tutanyakuliwa wote. Tukienda nyumba itabakia huko. Wewe kaaga tu, nimekumilikisha. Sina mpango wa kubaki. Halo, una mpango wa nini? Ukibaki, mchungaji alisema nichukue, nimekupa. Na rekodi kabisa iko huko. Sina mpango kukaa hapa, na mpango wa kwenda kwa Baba. Haleluya. Kitafuta vya hapa, fanya, ni kwa sababu ya kumngoja Bwana. Haleluya. Kama unajenga, kama unalima, unanunua viwanja, fanya wakati unamngoja nani? Ile visikudanganye ukajisahau kujiandaa kwa unyakuo. Nakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Tumejifunza neno lako jioni la leo. Nasema imenipasa kuwemo nyumbani mwa Bwana. Kumbe ni agizo ulilotupa kukusanyika nyumbani mwa Bwana. Watoto wako wamekuja kukusanyika kukusikia wewe. Roho Mtakatifu, achia neema yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu tusaidie. Maana anasema kusanyike mkionyana kwa kadiri siku ya kurudi kwako ilivyokuwa karibu. Yesu Nazareti, tusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nabariki watoto wako, nabariki kanisa lako. Kwa damu ya Yesu nimeomba. Amen.